I welcome all of our viewers to and all those who are watching us via Facebook
Tunawakaribisha wote ambao wanatusikiza na wanaotutazama
to our Sunday service.
kwa ajili ya ibada yetu ya Jumapili,
And I believe we are going to be blessed as the Lord speaks to us.
na tunaamini unabarikiwa wakati Bwana ananena pamoja nasi.
So you can bow your head from wherever you are
Kwa hivyo unaweza inamisha kichwa chako mahali popote ulipo, ili kwamba tukaombe,
so that we can pray that the Lord is going to take over this service
ili Bwana akaweze kuchukua usukani wa ibada hii,
and that He's going to speak to our hearts.
ili Bwana akanene pamoja na mioyo yetu,
And the food that He has prepared for us to partake today,
na hata kile chakula ambacho ameandaa ili tukakile leo tunaipokea na mioyo yetu yote,
we are going to receive it with our full hearts, and we know that we are going to be blessed.
na tunajua ya kwamba tunakwenda kubarikiwa.
Let's pray. Father, in the name of Jesus, we thank you for your love and for your goodness.
Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya pendo lako na wema wako.
We thank you that your faithfulness never fails.
Tunakushukuru maana uaminifu wako haushindwi.
We thank you that you are our very present help in the time of need.
Tunakushukuru maana wewe ni msaada wetu wakati wote wa uhitaji.
Father, we thank you for the ministry of the Holy Spirit that is now available to us.
Tunakushukuru kwa ajili ya huduma ya Roho Mtakatifu ambayo imepeanwa kwetu.
That as we get into your word, the Holy Spirit is ministering unto us.
Hata tunapoingia kwenye neno lako, Roho Mtakatifu anatuhudumia.
Revelation is poured into our hearts.
Hata ufunuo unamiminwa ndani ya mioyo yetu,
Because it is not by power, nor by might, but it is by the Spirit and by the grace of God.
kwa sababu si kwa uweza, si kwa nguvu, lakini kwa Roho na kwa neema yako, e Mungu.
So thank you for revelation and thank you for understanding.
Asante kwa ufunuo, asante kwa ufahamu.
We are blessed by you, and your word is blessing us, O Lord, and having its place in our lives.
Tumebarikiwa na wewe, hata neno lako linatubariki na kuchukua nafasi yake ndani ya maisha yetu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. And child of God, say amen from wherever you are.
Na mtoto wa Mungu kote uliko, sema amen.
Oh, so turn with me
Kwa hivyo geuka pamoja nami katika kitabu cha Yohane,
to the book of John 6, John chapter 6, verses 6 to 3.
Yohane sura ya 6 mstari wa 6, mstari wa 63.
The Bible says,
Biblia inasema,
and these are the words of Jesus,
na haya ndiyo maneno ya Yesu Kristo.
and Jesus is saying, it is the Spirit who gives life.
Yesu anasema ya kwamba ni Roho anayepeana uzima,
The flesh profiteth nothing.
mwili haufaidi chochote,
The flesh profiteth nothing.
mwili hauna faida yoyote,
But the words that I speak to you,
lakini maneno ninayonena kwenu ni roho na pia ni uzima.
they are spirit and they are life. Praise the name of the Lord.
Amen.
The word of the Lord is what is life and spirit to us as believers.
Neno lake Bwana hilo ndilo lililo uzima na roho kwetu sisi waaminio.
Because the words of God are the words of life.
Kwa hivyo maneno ya Mungu ni maneno yaliyo na uzima.
And that is why God has given us His word
Na ndio maana Mungu ametupa neno lake
that is like a spiritual mirror
ambalo ni kama kioo cha kiroho
in which we are able to behold
ambavyo tunaweza kuitazama.
the truth of the gospel and the reality of who we are in the spirit.
Tunatazama ukweli wa Injili na hata ukweli ya hasa tulivyo katika roho.
And that is why Apostle Paul says that we all, with unveiled face,
Na ndio maana Mtume Paulo akasema ya kwamba sisi sote, yani kauso ambao hauna pazia,
beholding the glory of the Lord,
tunautazama utukufu wake Mungu, yani
are transformed into the same image
tunageuzwa na kuwa katika ile sura, kutoka utukufu hadi utukufu, na sio kutoka katika shimo fulani na shimo lingine, lakini kutoka utukufu hadi utukufu.
from glory to glory, and not from pit to pit, but from glory to glory. Right now, if you want to know
Sasa hivi ukitaka kujua
how you look in the physical,
yani vile unavyofanana katika mwili,
then you simply take your mirror
kwa hivyo kwa uwepesi tuchukua kioo chako,
and you can see how your hair looks like or how your face looks like.
unaweza kuona vile nywele zako zilivyo ama vile uso wako unavyofanana.
And if you want to know how your body looks like,
Na ukitaka kuona vile mwili wako unavyofanana,
you can simply check your body and find out.
unaweza tu Kuangalia mwili wako kwa kioo na ukaona,
But if you want to know how the spiritual world looks like,
lakini ukitaka kuona utu wako wa kiroho unavyofanana,
and if you want to know how God looks like,
na ukitaka pia kumjua vile Mungu anavyofanana, maana Mungu ni roho,
because God is a spirit, and those who worship him must worship him in truth and in spirit.
na wanaomwabudu ni sharti wakamwabudu katika roho na kweli.
So he has given us his word
Kwa hivyo ametupa neno lake
that is like a spiritual mirror to us,
ambalo ni kioo cha kiroho kwetu,
where we are able to see who we are as new creation.
hali ambapo tunaweza kuona sisi ni kina nani katika uumbaji mpya.
Because the Bible says that the old has passed and the new has come.
Maana Biblia inasema ya kwamba ya kale yamepita na mapya yapo.
But if you are a man before you are born again,
Kwa hivyo kama wewe ulikuwa mtu kabla uzaliwe mara ya pili, wewe bado utakuwa ni mwanadamu wa kawaida.
you will still be a man after you are born again. And if you are thin,
Lakini kama ulikuwa wewe ni mwembamba, pengine ule zaidi, wewe bado utakuwa mwembamba.
unless you eat much, you will still be thin. So when the Bible says that all things have changed
Biblia inasema ya kwamba mambo yote yamefanywa mapya na kila kitu kimefanyika kuwa kipya,
and everything has become new, and that we need to put our focus
basi tunafaa kuweka mtazamo wetu,
and we need to put our eyes on the reality of who we are in the spirit.
tunataka kuweka macho yetu katika ukweli halisi wa tulivyo katika roho.
The only way we are able to see this is through the infallible and the authority of the Word of God that never changes.
Njia tu ya pekee tunavyoweza kuona haya ni kupitia kwa neno la Mungu ambalo halibadiliki, lenye nguvu ambalo tumepewa.
And the Word of God is what reveals to us
Na neno la Mungu ndilo linalotuweka wazi vile tulivyo katika roho.
who we are in the spirit. So it means that if we do not exalt the Word of God
Kwa hivyo ina maana kwamba kama hatutaliinua neno la Mungu, yaani juu ya mambo ya kimwili,
above the physical things, then we are not able to see what happens in the spiritual world.
basi hapo hatutaweza kuwa na kuona yanayotendeka katika ulimwengu wa rohoni.
Because God himself has exalted his word
Maana Mungu mwenyewe ameliinua neno lake juu ya zaidi ya jina lake.
above his name. So how are we exalting the word of God above our experiences?
Je, tunaliinua neno letu juu ya zaidi ya mambo tunayoona?
So, despite the circumstances and the challenges,
Kwa hivyo kinyume na hali na mambo yalivyo,
we should exalt the word of God above our experiences.
lazima tuliinue neno la Mungu, yaani juu ya zaidi ya yale tunayoyaona.
That no matter what happens in the physical,
Haijalishi yanayotendeka katika mwili, tunaliamini neno la Mungu.
we trust the word of God. Because through the word of God, the world exists.
Maana kupitia kwa neno la Mungu ulimwengu unadumu.
Everything was created by the word of God.
Kila chochote kiliweza kuumbwa kwa neno la Mungu.
And the Bible says that Jesus is the express image of God.
Na Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo ndiyo mfano halisi wake Mungu.
And all things were created by him.
Mambo yote na vitu vyote viliumbwa kupitia kwake.
And he holds everything together by the power of his word.
Na hata yeye anaweka vitu pamoja kwa nguvu na uwezo wa neno lake.
And all things were created for him,
Maana vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake
and all things were created by him.
na vitu vyote vikaumbwa pamoja naye.
So we exist for his glory.
Kwa hivyo tunakaa ama tunaishi kwa ajili ya utukufu wake.
We exist to bring glory to the God Almighty.
Tunaishi tukamletee Mungu utukufu, Mungu mwenye uwezo.
We are no longer our own.
Yaani sisi sio tu sisi binafsi.
The Bible says we are the temple of the Holy Spirit.
Biblia inasema ya kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
We have been purchased by a high price.
Yaani tumenunuliwa kwa bei ya juu.
And we have been purchased by the precious blood of Jesus,
Tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
a lamb without blemish and without spot.
Yeye mwanakondoo asiyekuwa na mawaa, yeye ambaye hakuwa na mawaa yoyote.
And therefore we need to live our life
Kwa hivyo tunafaa kuishi maisha yetu, yaani na ufahamu ya kwamba kila siku ya maisha yetu
with the awareness that every day of our life, we will live our life to bring glory to the one who never turned his back on us.
tunaishi tumpe utukufu yeye ambaye hakutugeuzia mgongo wake.
Because we belong to him.
Maana sisi ni wake.
We don't belong to ourselves.
Sisi hatuko kwa ajili yetu wenyewe.
Without the supernatural intervention and the mercy of God,
Yaani pasipokuwa na mwingilio wa kiungu wake Mungu,
all of us by nature had become the children of the devil.
sisi sote kama hali ya maumbile ama hali ya kiasili tulikuwa tumefanyika wana wa shetani.
Because Jesus said, you are of your father the devil.
Maana Yesu alisema nyinyi ni wa baba yenu shetani.
And Paul said that you are dead in your trespasses and you are children of disobedience.
Na Paulo akasema ya kwamba mlikufa kwa ajili ya makosa yenu, nanyi ni wana na kizazi kikaidi.
But right now, we have been purchased from darkness.
Lakini sasa hivi, yaani Tumenunuliwa kutoka gizani
And we have been translated into the kingdom of God's dear Son.
na tumegeuzwa tukaingia kwenye ufalme wa mwanawe mpendwa wake Mungu,
And we have been given a new nature
na tumepewa utu mpya
so that we can bring forth fruit of righteousness every day.
ili kwamba tukaweze kuzaa matunda ya haki,
So that we can bring forth sanctification every day.
ili kwamba tukaweze kuweka utakaso kila siku,
So that we can be conformed to the image of God's dear Son.
ili kwamba tukaweze kufananishwa na utu wa mwanawe mpendwa wake Mungu,
So that we can be redeemed to the very image that we were in before we ever ate the tree.
ili kwamba tukaweze kurejeshwa na kukombolewa tena, tukarejeshwa katika ule utu wetu wa kwanza kabla tulile ile tunda,
Before we ever missed the mark.
kabla tukaweze kukosea.
And that is how God sees every believer.
Na ndivyo hivyo Mungu anavyomuona kila muamini.
And he now calls us to also see ourselves the way he sees us.
Na sasa anatuita ya kwamba tukaweze kujiona anavyotuona.
Because how can two walk together unless they agree?
Maana wawili wawezaje kutembea pamoja wasipokuwa na mapatano?
Praise the name of the Lord.
Amen.
So, God calls us his children.
Kwa hivyo Mungu anatuita watoto wake,
But God is also a jealous God.
lakini bado Mungu ni Mungu mwenye wivu.
And is jealous over us with a godly jealousy.
Yeye ni mwenye wivu kwetu na ule wivu wa kiungu.
He calls us a bride
Yeye anatuita bibi harusi
that has been betrothed to her husband.
ambaye ameweza kuchumbiwa kwa ajili ya mumewe,
And he wants us to walk this life
na anatutarajia tutembee katika maisha haya
in the power and the purity of the gospel.
katika uweza na usafi wa Injili.
He says, seek first the kingdom of God
Anasema tafuteni kwanza ufalme wake Mungu na hata haki yake, na kila chochote mtaongezewa.
and his righteousness, and everything else shall be added unto you. It is true that we have received the righteousness of God as a gift.
Ni kweli ya kwamba tumepokea haki ya Mungu kama karama,
But God does not want us just to have the righteousness of the Spirit alone.
lakini Mungu hataki tukaweze kuwa na haki ile ya kiroho peke yake.
But He wants us to pursue righteousness in our actions every day of our life.
Anataka tukaweze kukazia, yani tuwe wenye haki katika kila tendo la maisha yetu ya kila siku.
Because the Spirit of God, when Jesus went and sat down at the right hand of the Father,
Maana Roho wa Mungu, wakati Yesu alienda akaketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, Yesu akasema, nitakapoenda kwa Babangu nitamtuma Roho Mtakatifu
Jesus said that when I go to my Father, I will send the Holy Spirit, and he will convict the world of three things:
ambaye atawashawishi ama ushawishi ulimwengu kwa mambo matatu, yaani kwa ajili ya dhambi
of sin, of judgment, and of righteousness.
na hata kwa ajili ya hukumu na haki.
Of sin because
Kwa dhambi kwa ajili,
they don't believe in me.
maana hawamwamini Yesu Kristo, na wakati hatumwamini Mungu,
And when we did not believe in God, the Holy Spirit convicted us of our sin.
Roho Mtakatifu akatushawishi kwa ajili ya dhambi zetu,
And we believed in Jesus Christ as our Lord and our Savior.
na tukamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu, na tukapokea karama ya wokovu.
And we received the gift of salvation. And Jesus said that we were clean and washed.
Na Yesu akasema kwamba tumefanywa safi na tumeoshwa,
He said that we were spotless and blameless.
na akasema hatuna mawaa wala makunyanzi yoyote,
Because the blood of Jesus cleansed us and purified us.
maana damu ya Yesu Kristo ilitusafisha na kututakasa.
But the Holy Spirit also comes to convict us of righteousness,
Lakini Roho Mtakatifu anakuja pia kutushawishi kwa sababu ya utauwa,
to tell us that we are right with God.
kutuambia ama kushuhudia kwamba tuko sawa naye Mungu.
And when we are right with God,
Na tunapokuwa sawa pamoja na Mungu,
we don't want anything around us
hatuhitaji chochote karibu nasi
that will damage our relationship with God.
ambayo itaharibu uhusiano wetu na Mungu.
It is true that there's nothing that can stop God from loving us,
Ni ukweli kabisa hakuna kitu ambacho kinamzuia Mungu kutupenda,
but when we violate our conscience and live in sin willfully,
lakini tunapokosa kushawishika na kuishi kudumu katika dhambi wakati wowote,
we make our hearts to be insensitive to our Father.
tunafanya mioyo yetu haina ule uguzo naye Mungu,
And therefore we damage our relationship with Him.
basi tunauharibu ule uhusiano wetu na Mungu.
And we also damage the witness that we are supposed to be in the world.
Na sasa pia tunaharibu ule ushuhuda tunaopaswa kuwa nayo ulimwenguni, maana sisi ni nuru ya ulimwengu.
Because we are the light of the world. And there are people who will never read the Except the life that we live.
Nakwambia, na hakuna watu ambao wanaweza kusoma Biblia ila tu kusoma maisha yetu tunayoishi.
And that is why the Bible says that you are a living epistle,
Na ndio maana Biblia inasema yaani kwamba sisi ni barua inayoishi
written and read by all men.
ambayo imeandikwa na kusomwa na watu wote.
So every day of our life,
Kwa hivyo kila siku ya maisha yetu
the Holy Spirit convicts us of righteousness
Roho Mtakatifu anatushawishi kwa sababu ya utauwa,
so that we can walk in right standing with God every day
ili tukatembee katika utauwa naye Mungu kila siku
and demonstrate the gospel every day
na kuweza kuiweka injili katika matendo kila siku
and bear the fruit that is well pleasing to God.
na kuweza kuzaa matunda ambayo yale yanampendeza Mungu.
Because the Bible says, for this reason, the wrath of God
Maana Biblia inasema kwa sababu hii, kwa ajili hii hasira ya Mungu
cometh on the children of disobedience.
inakuja juu ya wana wa ukaidi.
So it means that there are things which are not pleasing to God.
Kwa hiyo ina maana kwamba kuna mambo ambayo huwa hayampendezi Mungu, na kwa sababu
And because we have been accepted in the beloved,
tumeweza kukubalika kupitia kwake yeye mpendwa,
because Jesus has paid a price that none of us could ever deserve.
maana Yesu amelipa gharama zaidi ya yote yule ambaye angelipa.
And so we are called to trust in the Lamb of God who takes away the sins of the world,
Kwa hivyo tumeitwa kuamini ndani yake mwana-kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi zetu, na
and to trust in the ministry of the Holy Spirit
kuamini katika huduma wa Roho Mtakatifu
and the righteousness that he brings into our life every day.
na haki inayoleta juu ya maisha yetu kila uchao.
So that every day of our life,
Kwa hivyo kila siku ya maisha yetu
we live our life with a clean heart and a pure conscience
tunaishi maisha yetu na mioyo misafi na madhania iliyo njema, na hata mikono yetu ikiwa misafi.
and clean hands. Because the Bible says, don't you know that friendship with the world is enmity with God?
Maana Biblia inasema, je, hamfahamu ya kwamba urafiki ama kupenda ulimwengu ni uadui na Mungu?
You cannot serve two masters at one time.
Hauwezi ukawahudumia mabwana wawili kwa wakati mmoja.
We have been called to surrender our whole life to the King.
Tumeitwa ili kwamba tukaachilia maisha yetu yote.
It is good that all that we have been saved by the Lamb of God.
Ni vizuri kwamba tumeokolewa kwa mwana-kondoo wa Mungu,
But we have an opportunity to represent our King every day,
lakini tuna nafasi pia kwamba kumwakilisha yeye mfalme wetu kila siku,
to bring the gospel into the lives of other people.
kuleta injili katika maisha ya watu wengine.
Because the Bible says, he who has this hope
Maana Biblia inasema yeye aliye na tumaini hili
ought to walk just as Jesus walked.
anafaa kutembea vile tu Yesu alivyotembea.
And that is quite a challenge.
Na hiyo ni changamoto kwa kweli,
Because in our own ability and strength,
maana kwa nguvu zetu na uweza wetu
none of us can be just like Jesus was.
hakuna mmoja wetu anayeweza kuwa vile Yesu alivyokuwa.
But God cannot call us into something that He has not given us an ability to do.
Lakini Mungu hawezi tuita, Mungu hawezi tuita kwa kitu ambacho hajatupatia ule uwezo wa kukifanya.
And the solution that through the indwelling power and the presence of the Holy Spirit,
Na hata suluhisho kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu zinazoishi ndani mwetu na zilivyo dhahiri ndani yetu,
we can let Christ live in and through us,
tunaweza kumkubali Yesu Kristo aishi ndani mwetu na kupitia kwetu.
so that it is no longer I who lives,
Na maana itakuwa kwamba sio mimi niishie, lakini Kristo anayeishi kupitia kwangu.
but Christ who liveth through me. Because I've been crucified with Christ.
Maana nimeweza kusulubishwa na Kristo, na hata hivyo bado naishi.
Nevertheless, I live. Which means I live an exchanged life.
Ina maana kwamba ninaishi maisha ambayo imebadilishwa.
Because it is impossible to please God in our flesh.
Maana haiwezekani kumpendeza Mungu katika mwili.
Without flesh, with flesh I mean, no one can be pleasing to God.
Pasipo mwili, yani na mwili ninavyomaanisha, hakuna mtu ambaye anaweza kuwa wa kupendeza machoni pa Mungu.
Because our flesh has been trained in sin.
Maana mili zetu, yani hiyo imeweza kufunzwa katika dhambi,
And our old sin nature
na hata utu wetu wa dhambi ule wa kitambo
left its strongholds and its lust in our flesh.
ikaacha tamaa zake na hata ngome zake ndani mwetu.
And that is why Apostle Paul struggles with this challenge.
Ndio maana Mtume Paulo yeye anang'ang'ana na hii hali,
Because he says, what I desire to do,
anasema kwamba kile ninachotamani kufanya, kile ambacho nakusudia kukifanya, si hicho ninachokifanya, na kile ambacho sitaki kukifanya, basi hicho ndicho ninachojikuta nakifanya.
what I will to do, I do not. And what I will not to do, that is what I find myself doing. O wretched man, who shall help me?
Ee mtu uliyepotoka, Nani atakayenikomboa?
And Christians, most of the times we have used these verses to console and to comfort ourselves.
Na hata Wakristo, Tumetumia maandiko haya kujifariji,
But Paul is demonstrating
lakini Paulo anatuonyesha
and is explaining a challenge to us
na anatupatia changamoto ya kwamba kwa mwili wake yeye hawezi kumpendeza Mungu, maana mwili wake
that in his own flesh he is incapable of pleasing God because his flesh suffers and struggles from shame, guilt, and condemnation.
inaugua kwa sababu ya aibu na hata majuto pamoja na hukumu kila wakati.
But then we have